Hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama kuwa na furaha, eh? Yote unaweza ukawa nayo, lakini ukikosa furaha na amani kwenye familia, obviously hauwezi kuwa na amani hata wewe mwenyewe binafsi. Unaweza kuwa bilionea, lakini kama familia yako haina amani, hakuna maelewano, obviously utaanza kuona maisha ni magumu au maisha ni machungu sana. Na hiki ndio kitu ambacho binadamu tunakipenda na kila mtu anawishi mwenzake awe hivyo. Ukiona mwenzako anawishi uwe na mifarakano kwenye familia yako, basi huyo sio mtu mzuri. Pamoja na ushindani wa kwenye muziki, ushindani wa vitu kibao wa kibiashara, lakini si vyema watu kuanza kuishiana mabaya kwenye familia. Harmonize amemkutanisha tena Paula pamoja na mdogo wake anayefahamika kwa jina la Zuuh. Tunafahamu Paula alikuwa nchini Afrika Kusini, eh?
Yeah.
Na Harmonize pia alikuwa Afrika Kusini, lakini pia manager, lakini pia akiwa mchumba wa Harmonize anayefahamika kwa jina la Kajala, walikuwa pia Afrika Kusini. Na kikubwa ambacho kiliwapeleka kule tuliona ni ufanyaji wa video, kwa sababu Abby Chams pia alikuwa kule. Jana ni kuhadithia pia kuhusiana na hili swala. So wamerudi, na lakini pia kuna shopping fulani ilikuwa imefanyika kwa ajili ya duka la Paula.
Yeah, ilienda kufanyiwa shopping kwa ajili ya duka la Paula, yeah.
So baada ya kurudi inaonekana kuna jambo lilikuwepo limeandaliwa special kwa ajili ya Zuuh. Harmonize kufanya shopping, huwezi kumfanyia shopping Paula peke yake wakati una mtoto mwingine pia wa kike.
Yeah, sure.
So Harmonize amemkutanisha Paula pamoja na Zuuh kwa mara nyingine tena. Yale maneno ya watu kwenye mitandao ya kijamii kwamba pengine Mama Zuuh, yes, kwamba hapendi kuwakutanisha hawa wawili.
Baada ya ile post yake, yes.
Of course kuna mtu alimuuliza juzi kati kwamba mbona hatuoni ukaribu kati ya Zuuh na baba yake sasa hivi?
Yeah. Ukaribu wa Zuuh na baba yake, yes.
Jibu najua limepatikana. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Tupo hapa kukujuza mengi kuhusiana na burudani, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Gwalabet ambao wao wanakupatia shilingi 500 kila siku na wanakuwezesha kubeti. Ukisha beti, yani wanakupa tu 500 bure, una beti na unashinda mamilioni. So cha kufanya, unaweza kuwafuatilia Instagram, unapatikana kama Gwalabet TZ kwa ajili ya maelezo zaidi kuhusiana na huduma hii. Of course ni betting company ya Kitanzania, sio kutoka nje. So ina wishi mazuri kwa Watanzania.
Okay. Yes.
Lanka Ting.
Kitu kizuri bana, najua hamna kitu kizuri kama kuwa na amani na furaha ndani ya familia.
Sema leo nimependa, ameanza na kitu kizuri bwana.
Sure, najua kitu kizuri ni kwamba ukiwa na amani ndani ya familia hata vitu vyako pia vinanyooka.
Ah, of course.
Na hakuna kitu kizuri zaidi kama kuwa na ukaribu wa baba na mtoto. By the way, of course nafurahi sana kuwa na mwanangu na nafahamu hilo.
Hapo single father, eh? Mimi sijui, bila fahamu vipi baba.
Yaani huwezi elewa kwa sababu mara nyingi nakuwa tuonani, napataga muda sana sana Jumapili wa kuonana na mwanangu. Huwa na enjoy.
Kwa nini isiwe kila siku?
Kwa sababu kutokana na muda, sometimes natoka ofisini nimechelewa, naamka asubuhi mapema natoka.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa tunachengana muda, sometimes nafika amelala. Kwa hiyo namuona tu atupigia, tukae karibu na vitu kama hivyo. Jumapili ndo napata muda mzuri wa ile enjoyment ambayo nakuwa nayo ndo na imagine hata kwa Harmonize.
Sasa kwa wewe ndugu yangu, jamani, kama Lanka anasema kwamba Jumapili peke yake anakuwa na furaha kubwa sana pale anapokutana na mtoto wake.
Yes.
Najaribu kujiuliza ndani ya nafsi yangu, kwa nini usikae sasa na mama mtoto ili ile furaha ambayo upo nayo Jumapili uwe nayo siku zote? Hebu nyewe vijana bana, kweni makini eh.
Tukianza tena huko
Vijana wa hovyo hawa wanakuwa single fathers. Umeelewa? Vijana wa hovyo hawa.
tuongelee, yani ndo maana nilitaka kukwambia hapa, yani na imagine ile happiness ambayo ninayo mimi kwa Harmonize pia, ambao ni muda mchache anaweza akawa anapata kukaa na mwanae na vitu kama hivyo, si unaelewa?
Kwa situation kama hii ukiangalia, ni kweli Mama Zuuh anaweza kuonekana kuwa obstacle cha maelewano kati ya Harmonize na mtoto wake, yani ule ukaribu. Mbona amemruhusu kama hivi?
Wanawake wana mengi. Mimi kuna kipindi ndugu yangu nisikufiche, kulikuwa kuna distance kubwa sana mimi na mwanangu kwa sababu ya ugomvi wetu sisi wawili, mimi na mama mtoto wangu.
Lakini kwa nini usijishushe? Yaani wewe ukigombana na mama mtoto, kwa nini usicalm down mtoto ukawa naye sawa?
Yaani wewe unaweza uka calm down, lakini kwa upande wake yeye akaona fimbo ya kukuchapa wewe ni mtoto, si unaelewa hiyo vitu?
Afu ustawi wa jamii waga ipo. Mbona ustawi wa jamii wanaume watu wendi?
Na hisi ni kwa sababu bado tuna mfumo dume mioyoni mwetu, tuna mfumo fulani hivi dume, ndio maana ile.
Kwa mimi nitakomaa tu. Nitakomaa tu mimi.
Ila kiukweli fathers huwa wanateseka sana kukaa mbali na watoto wao.
Kwa baba anaijali, lakini kuna wanaume wao kazi ni unatotolesha tu sehemu alafu unaacha.
Yes.
Ni mtu hata hajui.
Alafu unapotea.
Nawaza mtu unawezaje kukaa siku 3, 4, 5 bila kuongea na mtoto wako?
Yaani yani hata kujua hali yake sometimes, yani si unajua?
Ah, inauma kinoma. Mimi na mtoto pia, kwa hiyo na mtoto pia, kwa najua the way ambavyo ukiwa unaishi alafu umuoni mtoto wako.
Yeah, sure.
Mimi unaonaga hapa hapo ofisini nikikaa mimi kila saa napiga simu, yani vipi mtoto, vipi, unajua nikiongea naye, yani hata kuna muda unakuta uko disappointed, comment za watu kwenye mitandao zinakuzingua, unajua, lakini mwisho wa siku ukiongea na mtoto wako unakuwa na furaha sana na unakuwa nayo ndani ya moyo wako.
Yes. Yani sometimes ile. Yes. Mm. Yes. Kuna amani fulani hivi unakuwa nayo tayari kwenye moyo wako. Yeah, sure.
Sasa kupitia Insta story ya Paula ameposti video bana, video fulani hivi kupitia Insta story hapa ameposti ya ikiwa na Zuuh.
Mm. Yep. Mm.
Wacha we. Hapa post ya kwanza Paula amereposti ujumbe wa Harmonize.
Okay.
Of course hii ni video ambayo inamuonesha Paula akiwa na Zuuh akiwa ametupia uzi wa Yanga na kuandika kwamba I will spend my last money for these two girls.
Mm. Okay.
Zuuh Konde, the real Paula, Kajala sisters.
Mm.
Umeelewa bana? Kwa yeye atatumia pesa zake zote, yani hata pesa yake ya mwisho ataitumia kwa ajili ya watu wawili. Yeye anamtreat Paula kama mtoto wake wa kumzaa, lakini pia anamtreat Zuuh kama mtoto wake kama hivyo, na yeye anaona kabisa kwamba hao ndio maua yake ambayo atamalizia pesa zake hapo bana, sio kitu kingine.
Wawili, yes. Yes. Mm. Ukipenda ua penda nini yake.
Yes, nimeona pia Paula pia akawa ameposti video nyingine akiwa Zuuh na huyu mtoto mwingine sijui ni wa nani, na kuandika kwamba leo kazi ninayo, afu akaweka emoji za kucheka akamtagi baba yake Harmonize.
Penda boga, penda na ua lake. Yes. Harmonize.
Umeelewa bana? Ja, ngoja niangalie kwa Kajala. Hivi Kajala ameposti kweli?
Hebu itakuwa ameripost kama kawaida yake anavyofanyaga. Alafu leo alikuwa pale dukani kwa Paula.
Ulienda?
Kuna muda of course Harmonize alikuwepo pale. Kuna muda alikuwepo pale.
Of course nimeona kuna video Harmonize akiwa hapa dukani, na namuona tu Harmonize mwenyewe amevalia fulani hivi.
Mm. Okay. Mm.
Kuna video fulani kama uliona, Harmonize alikuwa anamuaga Kajala, anamuaga Harmonize nyumbani.
Yeah.
Nimeona Harmonize amevaa hivyo na inaonekana kama vile Harmonize alitoka akaenda dukani.
Mm. Mm.
Yes, na hakuwa na Kajala pale alipoenda dukani. So Paula ndo alikuwa dukani.
Eh.
Na kwa sababu nimeona hapo kuna posti Kajala amepost akaandika the real Paula mwenye duka hayupo, aka emoji za kucheka.
Mm.
So inaonekana kama vile Harmonize amekuja hapa amemkuta wale wadada wanaosaidia mfanya kazi tu, na akashuti ka clip kake kwa sababu wakati anaondoka alimuacha Kajala nyumbani.
Eh. Mm. Alimwacha Kajala nyumbani ya.
Lakini pia kwenye ambayo inafuata tunaona Kajala na Harmonize wakiwa wanafurahi pamoja.
Mm.
Sijaona hapa Insta story ya Kajala ya kiriposti ukaribu huu wa Paula pamoja na na Zuuh.
Haja repost eh. Mm. Mm. Na Zuuh. Yes.
Mi ni good news sana, na mastaa inabidi wawe kioo cha jamii kuhakikisha kwamba familia zao zinakuwa karibu kama hivi, na tuache kuwachonganisha, kwa sababu pamoja na kuwa sisi tunashabikia tu muziki wao, lakini pia tuthamini pia na ubinadamu wao wa kuwa na watoto pia.
Yeah. Mm. Yes. Yeah, sure.
Just imagine mtu anakunenea maneno mabaya wewe uko na mtoto, ni kitu ambacho sio kizuri.
Mm. Mm.
Kidogo mashabiki tupunguze jamani, tuache haya mambo.
Yeah, sure that.
Kuna familia zinafarakana kwa sababu ya maneno yenu ambayo mmekuwa mkiyaweka kwenye mitandao ya kijamii.
Kuna watu hawawezi kuhifadhi vitu moyoni kabisa.
Ya, hawawezi kabisa.
Yaani hawawezi, yeah, sure.
Mtu anaumia, anaona, sasa unajua zile, sina kuaje, unajua zile.
Eh.
Kwa hiyo kuna muda unakuta hata watu wamepishana tu kawaida, lakini kwa sababu ya maneno ya watu kwenye mitandao inaongeza pressure ya watu kupatana.
Yeah.
So mimi naona ni kitu kizuri sana kuona familia hii tena imeweza kujiunga.
Yes. Yeah.
Ya, japo kwa mara ya kwanza Lanka ameunga mkono.
Yaani ujue kitu ambacho kinakuja kutokea Rike, mimi na feels, unajua? Kuna zile feels unakuwa nazo, yani ukimuona kama hivyo Paula, Zuuh, Harmonize ana feeling fulani hivi moyoni mwake, si unaelewa? Kumbuka ametoka kwenye kutokuelewana na Paula, eh? Si unajua zile. Alafu kuna kipindi alikuwa amepotea kidogo na mwanae, hawaonekani. Sasa imagine wapo kwa wakati mmoja. Yaani wanaelewana na Paula lakini yuko na Zuuh.
Sema nilichopenda, naona Mama Zuuh anakunjua.
Mm?
Unajua yote haya yanatokea, wewe hata wewe hapo, wanaume wote tuna wivu na wanawake pia wana wivu hivyo hivyo.
Yeah. Yeah, true that.
Yaani wewe leo hii hapo uko hapo, naamini mama mtoto wako ukisikia kwamba yupo na mtu official, lazima umie.
Yes. Yaani hata kama mmeshaachana, yani kuna yani tayari ule mtoto aishawaunganisha, kuna style fulani kaishawaunganisha pia moyo.
Hata kama mmeachana. Yes. Kwa lazima umie.
Yes.
Na hata kwa wanawake ipo hivyo hivyo.
Mm.
Yaani hawezi kuwa comfortable hivyo. Hawezi kabisa kuwa comfortable. Eti kwamba eti mtu yuko na fulani.
Baridi aishe aishe. Haiwezekani kabisa.
Nani kwambia mimi angalia Chantel labda kaposti kitu Chantel wangu mimi. Sasa mimi nampenda sana, ni mkarimu dada wa watu, alikuwa ni mpole yani.
Mm.
Japo kuna muda naye anaamua ana react lakini kama mama, lakini tunaona kama hivi akitoa ruhusa pia tu appreciate hichi ambacho anakifanya.
Mm. Yes, sure.
So ni kitu ambacho naweza nikampongeza, na wamama wanapaswa kuiga.
Mm.
Haijalishi tofauti zenu ziko vipi, lakini kikubwa zaidi ni kuangalia Mtoto wenu anakuwa na afya aina gani? Kulea mtoto peke yako sio issue kabisa, ni for sure, kwa sababu wewe ukilea mtoto peke yako kuna vitu viwili.
Yani na
Inawezekana ukawa financially uko vizuri sana, lakini kuna vitu fulani, mfano kama mtoto wa kiume baba yake hayupo, kuna ule ubaba fulani na ukosa, kuona kwamba anakuwa, kuona kwamba baba yuko hivi, ye mwenyewe unashindwa kumwandaa kuja kuwa baba bora, umeelewa?
Yes. Yes. Yeah, sure. Yes.
Japokuwa kama mambo yakishindikana kabisa, violence imetawala kwenye mahusiano yenu, hakuna haja kuendelea kuwa hapo. Lakini kama kuna matatizo mengine, ni matatizo ambayo yanaweza kasolvika kabisa na mambo mengine yakaenda. Tumeona jinsi gani ambavyo Harmonize amepitia changamoto yake.
Yes.
Mfano juzi tena tumeona changamoto za kwenye mitandao za Masanja, umeelewa zilivyotokea.
Nah.
Umeona jinsi gani Masanja alivyojitokeza kuwa kumfanya mke wake afeel na comfortable.
Anakuwa gentleman, yes.
Just imagine wewe uambiwe tu ghafla ghafla, lazima ureact kwa hivi unajua zile.
Yes.
Lakini Masanja ka calm down na maisha mengine yanaendelea. So ni kitu fulani cha kuiga kutoka kwa mastaa hawa wa muziki wa Bongo Flava. Mimi ni Ricky, hapa ni E-Talk. Endelea kutufuatilia Instagram, Facebook na Twitter, napatikana kama Rick Media TZ. Nilikuwa na Lankating and this is E Trending.